Karibu Tuzo Online.
Leo hii tarehe 7 ya mwezi wa pili mwaka 2022, uongozi wa kampuni ya GSM uliweza kutoa taarifa ya kutangaza rasmi kujiondoa kwenye nafasi ya kuwa mdhamini mwenza wa ligi kuu ya NBC, yani NBC Premier League, na sababu kubwa ambayo wao wameweza kuitoa ni TFF pamoja na bodi ya ligi kushindwa kutekeleza baadhi ya vipengele vya kimkataba kama pande hizo mbili zilivyokubaliana. Sasa baada ya taarifa hiyo ambayo GSM waliweza kuitoa, TFF nao wameona wasikae kimya. Kupitia kwa afisa habari na mawasiliano wa TFF Clifford Mario Ndimbo, nao wameweza kuitoa taarifa. Shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF linathibitisha kuwa leo Februari 7, 2022 limepokea barua ya kuvunja mkataba wa udhamini mwenza, yani co-sponsorship wa ligi kuu ya NBC kutoka kampuni ya GSM. TFF inaifanyia kazi barua hiyo na itatoa taarifa kwa wadau wa mpira wa miguu kuhusu suala hilo. Hayo ni majibu ambayo ofisa habari na mawasiliano wa TFF Clifford Mario Ndimbo ameweza kulitoa kwa wadau wa mpira kuhusiana na kile ambacho GSM wameweza kukitoa hii leo ya kujiondoa kwenye nafasi ya kuwa mdhamini mwenza wa ligi kuu ya NBC, yani NBC Premier League. Lakini pia ukumbuke kwamba GSM ambaye huyu alikuwa ni mwenyekiti na mjumbe wa kamati ya ushindi wa timu ya taifa, yani Taifa Stars, naye aliweza kutoa taarifa kwamba amefikia maamuzi ya kujiuzulu nafasi ya mwenyekiti pamoja na mjumbe wa kamati hii. Nafasi ya mwenyekiti pamoja na mjumbe wa kamati hiyo kuanzia hii leo. Unaweza kutuambia maoni yako ni yapi baada ya kusikia taarifa hiyo ambayo TFF wameweza kuitoa, lakini pia na maoni yako kuhusiana na GSM kutangaza rasmi kujiondoa kwenye nafasi ya kuwa mdhamini mwenza wa ligi kuu ya NBC. Usisahau kusubscribe na kuturn on alama notification ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.